Na leo tuna mwendelezo wa ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye alisafiri kutoka Kongo mpaka hapa Tanzania. Kuna mambo ya msingi ambayo anakwenda kuyaeleza siku ya leo, na ninaamini yatakuvusha kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ya utukufu na utakatifu zaidi. Mungu akubariki sana na karibu sana mama, utuelezee hasa leo ni nini ambacho Mungu alikusisitiza uliambie kanisa la Bwana, na hakika ninaamini Mungu atatuponya. Amen.
Nashukuru Mungu kwanza kwa hii kipindi. Mimi nilikuwa na gonjwa. Magonjwa yalinikamata ni muda wa siku. Niliona ziwa langu moja limevimba na liko nauma. Nikaendelea kwenda kwa matibabu, sikusaidiwa. Na nilikuwa mtu nimekata tumaini, nikawaza sitaishi tena. Lakini nilipoingia maombi na watu fulani kwa Kongo, tukawa kuniombea kwa nini yale magonjwa yanaendelea kunishika sana. Neno la kwanza niliulizwa, nikasikia sauti inaniuliza, kuna nini uliweka kwa mwili wako? Basi nikaendelea kujitafuta, nikaendelea kujitafuta, nikajikuta ya kwamba nilipanga uzazi ni muda mrefu sana. Nikaendelea kuomba rehema na toba, nikaendelea kuomba rehema na toba. Lakini kupanga uzazi haikukuwa mapenzi yangu. Nilikuwa na gonjwa, nikaishiwa damu, mume wangu akaniambia niende nipange uzazi kwa sababu hii shida inanikuta ya kuishiwa damu, inapasha niende nijifunge uzazi nisizae tena. Lakini nikamwambia mbona neno la Mungu linasema kufunga uzazi ni dhambi? Akaniambia kama hauende auitike utakufa. Basi na mimi nikatii, nikaenda, wakaniingizia mpira miwili kwa mikono hii hapa. Wakati waliniingizia hii mipira, ndio sasa magonjwa ikaendelea na mwili ikaendelea kuharibika sana. Wakati nilipopata hii ndoto umetia nini kwa mwili, cha kwanza nikamshukuru Mungu kwa sababu sauti ya mtu haitakuambia ulitiweka nini kwa mwili wako. Na nilikuwa kwa kipindi cha maombi. Basi nikaendelea kusi neema kwenda hospitali waone. Nikaenda pimisha mahali pamoja, watu waliwaza sangi nimetawaliwa na sumu kumwili. Huyu dokta kitu cha kwanza aliniuliza, uliweka mpira kwa mwili wako? Nikamwambia ndio. Na mashine aliyokuwa nayo ikaonesha kuna alama ya kansa ndani ya liziwa. Anasema hii alama imeletwa na hii mipira niliyoweka kwa mwili. Njoo nami nikakumbuka hii sauti iliniambia uliweka nini kumwili, akumbi Mungu alikuwa ananiuliza kwa sababu nilitia kitu kibaya. Na nimerudi nyuma kidogo, kabla niende kuitoa ile mpira kumwili wangu, nilikuwa nimepata ndoto. Ninapata ndoto niko juu ya jiwe likubwa, jiwe kabisa likubwa, lakini chini ya jiwe kule kuna shimo, upande huku kuna shimo. Lakini nimengonda mwili wangu imebaki kama mwenye amegonjwa ukimwi. Na niko naogopa sana, niangalie huku naona shimo, niangalie huku naona shimo. Hii ndoto ilikuwa inarudia mara kwa mara. Najua kuna mwanamke wa mchungaji mmoja ameitwa kwa jina la Jina nimepima nipotea kidogo. Ule mama nikaenda kumwelezea, tulikuwa kwa maombi ya wamama, akaniambia ulienda kuweka vitu wenye wanaweka kwa mwili masiku hizi ya kuchunga uzazi? Nimwambia ndio. Akaniambia ninakusii, kimbia enda uitoshe, uende uitoshe mbio, kwa sababu iko Mungu anakuhamakia. Ukiacha ile vitu vikibaki kumwili wako, ujue utaanguka ndani ya ile shimo kwenye uko naona. Basi na sikupiga mbizi kwa sababu ilikuwa ilishanifunga, sionake tena hii damu ya kawaida wanawake sikukuwa naiona. Nikaenda kupitale wakaiondoa. Wakati walienda kuondoa, walipata moja, moja ikapotea ndani ya mwili. Wakaniambia nirudie siku ingine, inawezekana wataipata. Nilitoka tu nikarudia, sikurudia tena hospitali, niliona walitosha. Na nyuma ya kutosha damu ikabomoka nyingi sana, damu ikabomoka nyingi sana. Nikaenda kudawa, nikapata madawa, nikasikia vizuri. Lakini muda wa miaka 10 na kitu ndio sasa nimeenda kupatwa magonjwa inaanza kuuma. Nauma mbafu inavimba, mgongo nini, liziwa inauma. Nilihangaika mahopitali zote sikupata msaada. Hasa nyuma wakati ule dokta aliponiambia ya kwamba ulishakuwa na hii alama ya kansa ni kidogo, hii kitu ndio kimeleta alama ya kansa. Nikaenda kuingia maombi niomboleze. Nilipoenda ingia maombi kuomboleza, nilizani tulikuwa wamama wengi kanisa letu, tulikuwa kumaombi. Nao nikawambia, ilikuwa kabla mimi nigonjwe, tulikuwa tulishakapata hii ujumbe ya kwamba wamama wengi kwa kanisa letu walikuwa wanaenda wapanga uzazi. Mungu alikataza wamama, kawaambia hakuna mama aende kupata dawa ya kupanga uzazi. Wamama wengine walitika mbio wakaitoa, wengine nao walikataa. Lakini mimi wakati niliendelea tena kuomba, Mungu akaniambia kansa nimeipata kwa sababu ya kuwekewa mipira kwa mikono. Nilionywa sana, sauti ya Mungu ilinionya na kunihamakia, na ninawaza kama nimeishi kwa sababu ninaomba kila mara, hii kipindi na kirejeaka kila mara kuomba Mungu anisamee nilivifanya pasipo kujua, nayo haikukuwa kutaka kwangu, kulikuwa kutaka kwa mume wangu, na jamaa yangu iliposikia nao walitomboka, kwa sababu ndani ya ukoo wetu hakuna kitu kama na kile wanakifanyaka sana, hakuna. Na ninaambia tu wa mama, mama mwenye anapenda kumtumikia Mungu asiweke mpira iku mikono. Sijui kama huku wanaweka mipira, kwa sababu kwetu ni mipira inakuwa miwili ya mweupe. Kusema yangu moya ilipotelea kumwili na mpaka leo haikutolewaka, hii moya walipata. Na sasa hii inawezekana hii yenyewe ilipotea kumwili njo inaendelea kunisumbua. Lakini namubariki Mungu, mwezi wa kwanza niligonjwa, watu waliwaza sitaishi tena. Na liziwa lilivimba. Nilipima kupata madawa ilishindikana. Niliingia kwa maombi, nikasii Mungu na kuomba na machozi na kulia. Niligonjwa miezi 3, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa 4 njo ninaenda kupata jibu la maombi. Mungu akaniambia anaenda kuniponya. Anaenda kuniponya. Hii ndani ya mwezi wa 7 kulikuwa mama moja tulikuwa tunaomba naye. Yeye amezoea kila mara kwenda kumtoboa madawa. Alisikia ujumbe lakini alikataa. Akasema yeye anazala mbio mbio, lakini mume wake anasema ifo apate dawa. Yeye iko chini ya sheria ya mume, yeye hatapingana na mume. Alienda damu ikajifunga ndani ya tumbo. Huyu mama alipona kukufa, nami kufika huku Nilimwacha anagonjwa sana, anangonda ukimuona, lakini tulikuwa kumaombi, wakamwambia aenda atengeneze, asipotengeneza atakufa. Ndani ya tumbu yake kumewekewa giza. Sasa ufunuo ilionyesha hivi, hatukujua kuna nini, lakini yeye mwenyewe alienda katafakari, akaona na magonjwa jinsi na muandamo. Walimwambiaka zamani kumaombi asikuwa anapanga uzazi, lakini yeye aliona, alitii mume. Mume alikataa kwa sababu mume alikuwa mtu hayaokoka. Mume alisema kama hautapanga uzazi sina wewe hatutapatana. Akaenda akajitobolesha mashendani ili asizae. Sasa huyu mama nyuma ya kuomba msamaha na kumwombea, damu ilibomoka, damu ilibomoka, akaenda kupitale, akapita kumwambia apite kukisu, lakini alipewa neema na dokta moja, alikuwa dokta wa anakuwa na alisomea kutunza wamama sana. Huyu dokta akamwambia pana, mimi nitaenda kukupatia tu madawa ibomoe ile kitu na usirudilie tena kujitoboa dawa ya kufunga uzazi. Ukitoboa dawa utakufa, kwa sababu hii madawa inaenda kreye magonjwa ndani ya tumbo yako, kuna giza, uchafu mingi imejifunga ndani ya tumbo. Naye akakumbuka, anasema ni kweli waliniambia kumaombi kuna giza ndani ya tumbo yangu nitengeneze. Na hii na kweli huyu mama alikuja akashukuru kanisa kwenye watu wako wote, kawaambia kila mara wanatufundisha ndani ya kanisa tuache kupanga uzazi, tumekataa kusikia sauti ya watumishi wa Mungu, nilitaka kukufa. Chenye waliniambia hapa kumaombi, njoo wa dokta wanaenda kuniambia kule. Na kweli huyu mama kabisa magonjwa ilimwandama na watu walimsaidia vile kumchukulia ndani ya maombi, tuliwaza hataweza kupona. Ndio maana kupanga uzazi ni mipango za shetani, zimeandamwa kutoka kuzimu, haiko mipango ya Mungu, haiko mipango ya Mungu. Hii ni neno kidogo. Ninashauri kanisa la Bwana, watu wa Mungu wenyewe wanaokoka, wanampenda Mungu na wanaopenda kwenda mbinguni, atafadhali wa mama, msijitilie upanga uzazi. Mnatayarisha maisha yenu na mnaacha siku zenu zinaweza kuwa mfupi. Acha Mungu atubariki.
Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi kwa wale wasionifahamu. Na kama ulivyomsikia huyu mama ambavyo amekuwa anaeleza kwa habari namna ambavyo alionywa na Mungu kwa mambo mengi, na leo umemsikia akizungumza kwa habari ya uzazi wa mpango. Kuna mambo ambayo nataka nikuambie leo na haya yaweke akilini. Mambo 15 ambayo yatapelekea wanandoa kuto kuingia mbinguni. Mambo 15 yatakayopelekea wanandoa kuto kuingia mbinguni. Nataka tuangalie maandiko hapa kabla ya kuendelea. Haya mambo mengi ambayo mama amezungumza ikiwemo uzazi wa mpango ni vitu ambavyo familia nyingi vinafanya na wengi hawajui kwamba panaweza pakatokea madhara baadaye. Wengi wanafunga na hawajui kwamba hayo wanaoyafanya ni machukizo machoni pa Mungu. Yeyote yule ambaye anafanya hivi pengine akupata neema ya toba kwenda kwa Mungu kumwambia mrehemu kwa kufanya jambo hili akafa, watu hao wako kuzimu mpaka sasa. Kwa hiyo wewe umepata neema ya kusikia na pengine ulifanya haya mambo, Mungu anataka ufanye matengenezo. Mwambie Mungu akusamee ili utakapoondoka duniani sasa upate neema ya kuingia mbinguni. Ni bahati mbaya sana unapambana we na mwisho wa siku inafika mahali ya kuondoka duniani, Mungu anakukataa kwa kosa ambalo pengine ulilisikia na ukalipuuza. Kwa hiyo nataka tuangalie maandiko matakatifu na nitazungumzia mambo 15 yatakayowafanya wanandoa au yanayowapeleka wanandoa kuzimu na kuto kuingia mbinguni hata kama wana majina ya watu waliookolewa. Sasa nataka tuone hapa mambo kadha wa kadha, ikiwemo hili jambo la huyu mama alivyokueleza. Nadhani ameeleza mambo mengi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo shetani anapambana navyo leo ni kuhakikisha anaharibu uzao wa Mungu na anauzuia uzao wa Mungu duniani. Anauharibu na kuuzuia uzao wa Mungu, na haikuanza leo. Nitakuonyesha mahali ambapo palianzia hiyo hali shetani anayoendelea kuifanya. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9 na ule mstari wa 7, anasema nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana. Unajua neno linavyosema sana, zaeni sana, maana yake mzae pasipo kipimo. Yaani we zaa sana tu. Zaa sana. Yaani maelekezo ya Mungu ni kwamba tuzae sana. Lakini maelekezo ya shetani au mapokeo ya wanadamu ambayo yanatoka kwa shetani yanasema usizae sana, kwa sababu ukizaa sana watatunzwa na nani au watoto ulionao. Kwa hiyo lakini Biblia tunaona kitabu cha Mwanzo 9:7, nanyi zaeni. Biblia inataka tuzae mkaongezeke, maana unapozaa maana yake unaongezeka. Ukoo hauwezi kuongezeka au ukoo hauwezi kuita ukoo kama hakuna watu ndani yake waliozaliwa wakaongezeka. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo shetani anapambana navyo ni kuona watu hawaongezeki. Na ili kuwazuia wasiongezeke, anachokifanya ni kuzuia watu hao wasizae. Kuzuia na kuleta mpango mkakati ambao watu wengi wanaita hau ni mpango wa kisayansi, lakini ndani yake umejaa ushetani. Kuzuia, yani kwenda kinyume na neno. Yani unaposema usizae sana, maana yake na neno linasema zaa sana, maana yake wewe unakuwa umeenda kinyume na agizo la neno la Mungu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu anachotaka tuzae na tuongezeke katika nchi. Shetani hataki tuzae, anataka tupungue katika nchi. Kwa hiyo kama wewe uko katika mfumo wa kuzuia kuongezeka kwa watu duniani, wewe uko katika mfumo wa shetani, uko katika mfumo wa Ibilisi. Katika kitabu kile cha Methali 14 ule mstari wa 28 anasema, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Utukufu wa familia ni wingi wa watoto wao. Ni wingi wa watoto wao. Yaani watoto wanapokuwa wengi katika ukoo, katika familia, familia ile inapokutana familia, yani mmekutana ukoo mzima, mnamshukuru Mungu, au nguvu ya ukoo ni familia, ni watoto kuwa wengi. Lakini watoto wanapokuwa wachache, maana yake nguvu ile inapungua. Sasa shetani anajua kabisa ili familia iwe na nguvu, pengine katika familia hiyo patazaliwa mchungaji mmoja hivi ambaye atasimama kuhubiri neno la Mungu katika huo ukoo, na huo ukoo Mungu atatoa mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anazuia uzao usitokee. Na wahubiri wengi wamekuwa wakihubiri hivi, wanahubiri maneno haya kuwakatisha watu tamaa, kuambia watu msizae, mkizaa nyinyi bwana utawaleaje? Na kuna wahubiri wengine wafahamu, mtu anahubiri kabisa injili ya utakatifu na watu wanaona kabisa anahubiri injili ya utakatifu, lakini anawazuia watu wengi wasizae. Na anawaambia ukizaa watoto utawala. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Mpango wa watu kuja duniani sio mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu.
Yaani Mungu yeye ndio anaruhusu wanadamu waje. Nataka niseme tena leo kwamba tendo la ndoa Mungu aliliweka ili watu watakapofanya tendo lile la ndoa papatikane uzao duniani. Lakini watu wanalitumia tendo la ndoa kama starehe yao ya ubinafsi. Yaani sizai bwana. Lakini katika tendo la ndoa ndio kuna kuzaa, ndio Mungu amepitishia njia hapo. Ufanya tendo la ndoa, unapofanya tendo la ndoa ndipo Mungu anapoachilia neema ya uzao ya watu kuongezeka. Ndio maana ukiangalia tendo hili ambalo linafanyika, tendo la ndoa ambalo sisi tunaita tendo la ndoa, hata wanyama nao ili waongezeke wawe wengi, lazima awepo mwanaume, lazima awepo mama kuku na baba kuku. Yaani mama kuku na baba kuku wanapokutana, au mama mbuzi na baba mbuzi wanapokutana, ndipo wanapozaa watoto. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata sisi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza watu duniani au kuongeza wanyama au jamii yoyote ambayo Mungu ameiwekea mpango huo. Kwa hiyo shetani naye apendi, anachukizwa, maana katika mpango huo ndipo panakuwepo pia na uumbaji. Kwa hiyo shetani anachukia uumbaji kuendelea duniani. Kwa hiyo amepenyeza wahubiri wa uongo, amepenyeza wahubiri wengine ambao wamepokea mafundisho pengine hata hawajui kama ni mafundisho ya shetani. Shetani amekuwa ameinua watu wa namna nyingi ambao wamewapandikizia watu mbegu kwamba nikizaa watoto wengi sasa itakuwaje, nitawezaje kuwalea? Anayelea watoto sio wewe, anayelea watoto ni Mungu. Mungu anapokupa watoto anakupa na neema ya kuwatunza hao watoto. Na kuna watu wengi wamezuia watoto wengi duniani, wamezuia wachungaji, wamezuia wahubiri, wamezuia viongozi wa nchi kwa sababu ya kujifanya wanaweka uzazi wa mpango au wanatoa mimba. Vitu vya namna hivi vimezuia uzao na watu wenye nguvu duniani. Kwa hiyo ukisoma katika maandiko tunakumbuka historia ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi katika familia alikuwa ni mtoto wa mwisho kutoka kwenye familia ya Yese. Na kama Daudi angelizuiliwa kwamba mama anasema na baba anasema tumeshapata watoto wengine hawa, kwa hiyo huyu tuzuie hapa, manake kama wangelizuia kabla ya Daudi, manake kinachotokea hapo ni kwamba wangelimzuia mfalme wa nchi. Na mfalme kuwepo katika nchi manake ni nguvu ya inakuwa pia ni nguvu ya familia. Familia inapotoa rais, familia inapotoa kiongozi wa nchi, familia inapotoa watu wenye nguvu, maana yake familia inakuwa katika ukoo kuna nguvu fulani na kuwepo katika familia. Kwa kama Yese angesema hapana, tuishie hapa, tusiendelee, maana yake Daudi asingelizaliwa. Kwa hiyo hata kama labda tuchukulie mfano tu, mzazi wako, wewe ni mtoto wa mwisho kwa baba yako na kwa mama yako. Kama baba na mama yako kabla ya wewe kuzaliwa wangesema tusitishe uzao, wewe ungekuwa duniani. Manake wote mnaofanya kusitisha uzao mnazuia haki za watu wengine kuishi duniani. Kwa hiyo ufanyavyo hivyo ujue kabisa unamchukiza Mungu. Anasema bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Kwa hiyo hilo ndilo neno la Mungu. Sasa tuangalie mwanzoni kabisa mwa Biblia kilichokuwa namna shetani alivyoingia kwa Farao ili kuleta na kuwazuia watu, kuleta shida na kuzuia watoto wasizaliwe wa kiume. Kutoka katika kile kitabu cha Kutoka 1:8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Nakumbuka Yusufu alienda katika nchi ya Misri. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa. Na mwisho wa siku baba yake na ndugu zake wakamfuata kule na watu wakazaliana kwa wingi. Yusufu akafariki dunia, na Farao aliyekuwa amempa cheo Yusufu kwa sababu ya ndoto naye akafa. Akainuka mwingine, Farao mwingine ambaye shetani alikuwa ndani ya huyo Farao. Mstari ule wa 9, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Maona kumbe Familia inapokuwa ina watoto wengi, ukoo unapokuwa na watoto wengi, ukoo huo unakuwaga na nguvu sana. Ukoo huo una nguvu sana, na ndani ya ukoo huo patatokea mmoja wapo ni mkuu wa mkoa, mmoja wapo ni nani, mmoja wapo anafanya kazi madini, mwingine ana kazi ya madini, mwingine anafanya hivyo, wengine hawana kazi humo humo ndani, wanategemea wale kaka zao au wadogo zao waliozaliwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya familia inavyokuwa. Kwa hiyo Farao alipoona, akaona hawa watu wanazaliana na wana nguvu, japokuwa wako katika nchi hiyo ya Misri, na ilikuwa ni nchi kwao ya utumwa, lakini kuzaliana kwao palikuwa panawapa nguvu wale watu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Maana yake wingi unaleta nguvu kuliko wale walio wachache. Wao hawakuwa wengi kama wana wa Israeli. Wa Misri walikuwa wachache, wana wa Israeli walikuwa wengi. Sasa kukua wingi kwa wana wa Israeli kuliwachanganya wa Misri. Mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili. Maana yake kuna akili inaweza kufanyika, mtu akatendewa kwa akili. Shetani anapiga hesabu ili kuzuia uzao, tutendeje? Tuje kama tulete madaktari, tulete dawa, tulete vidonge, tulete vitu vya hivi ambavyo tutawaingizia watu na kuwashawishi kwamba mnapokuwa na familia kubwa, mnapokuwa na watu wengi, maana yake utashindwa kuwasomesha wale watoto, utashindwa kuishi maisha mazuri, watoto wataishi maisha mabaya. Tunakumbuka miaka mingi iliyopita, wazee wetu, bibi zetu walizaa sana, na mwisho wa siku katika kuzaa sana ndio ukoo ukawa na nguvu na familia ikawa na nguvu. Leo hii watu wanazaa watoto wawili alafu anafunga uzazi. Vitoto viwili tu. Anasema hawa nitawasomesha na nini, watafika mbele, watanisaidia, wasinitese, sitaki kuteseka, sitaki mateso mimi. Sasa wewe kama ungekuzuia, ulikuwa na ako kamdomo kakusema kwamba sitaki mateso, ungekuwa na ako kaujasiri kakusema sitaki mateso, kama wangekuzuia kuzaliwa. Maana yake mpango wa kuzaliwa sio wako wewe, mpango wa kuzaliwa ni wa Mungu. Kwa hiyo mpango wa kuzaliwa sio wako, mpango wa kuzaliwa ni wa Mungu. Kwa hiyo wewe, na ndio maana nataka niseme hivi, unapokuta wanandoa, na hii ninazungumzia wanandoa, sizungumzii walio nje ya ndoa au wazinzi, ninashauri wanandoa hapa. Na kama nitashauri wazinzi ni kidogo, ambao bado hawajafunga ndoa ni kidogo, lakini nazungumza na wanandoa. Wanapokutana wakafanya tendo la ndoa, mimba inapoingia, mwanzoni kabisa mimba imeingia. Kwanza inaingia mimba na wao hawajui, maana yake ni mpango wa Mungu. Alafu mbili, mtu anapoanza mama anapojisikia kichefuchefu nini, anakuwa hajui ni mtoto gani, maana yake anayeleta mtoto ni Mungu. Yaani mpango wa uzazi ni wa Mungu, sio wa mtu wala sio wa mwanadamu. Sasa tunaendelea, tuwatendee kwa akili. Nilishazungumza akili ya madaktari, akili ya dawa, wanakuingizia wazo. Ukiangalia ni kama hekima ya kibinadamu hivi ambayo inaweza kukusaidia, lakini ndani yake na ushetani bila kujua. Kwa hiyo sisi ambao tayari tumeshamwamini Yesu Kristo na tuna roho wa Mungu, tunaelewa kwamba hapana. Na kuna wahubiri wengine wamevaa kora, nimesema hapo mwanzo, wanaambia kanisa, nyinyi pangeni uzao, pangeni uzazi, pangeni bwana, msisumbuliwe. Maneno kibao, wanawaroga. Wanawaroga. Biblia inasema mtu yeyote atakayekuja kufundisha injili ya namna nyingine, mtu huyo na alaaniwe. Kwa hiyo wanawaweka kwenye laana, wanawaroga. Hata kama anakora, anawaroga. Na watu wengine wanasema, oh jamani, mimi wewe umenitoa mbali. Ngoja nikwambie, anayetoa mbali ni Mungu, sio mtu. Mtu mwingine anaweza akasema, mchungaji wangu nakupenda sana na kusikiliza wewe. Yaani wewe mchungaji wangu, yani wewe. Ngoja niwaambie watu sasa leo, niwaambie ukweli. Imani yako ijenge kwa Mungu. Tena imani yako hata usijenge kwangu, ijenge kwa Mungu. Mimi ni mwanadamu tu. Wanadamu wanaweza kugeuka, kabadilika kabisa, akaacha kumtumikia Mungu na akamtumikia shetani. Kwa hiyo imani yako ijenge kwa Mungu. Na wasikitikia sana wahubiri ambao Nasikitikia sana watu ambao wanajenga imani kwa wachungaji, kwa mitume na manabii. Yaani hata ukweli uje, yeye anasema mimi nang'ang'ana na wewe. Nang'ang'ana na wewe. Yeye ndiye aliyekufia. Yeye ndio mwenye Biblia. Yeye ndiye aliyekuumba. Yeye mwenyewe mtu naye anahitaji neema za Mungu. Kwa hiyo msiweke tumaini kwetu, wekeni tumaini kwa Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu kabisa. Unanielewa mtu wa Yesu? Usimtegemee mwanadamu kabisa. Imani yako ijenge kwa Mungu, na fundisho unalolipata likuimarishe kukutoa eneo lingine na sehemu nyingine. Unapoijenga imani yako kwa Mungu, hata utakaposikia kwamba kuna mtu anasema mtu yule sio wa Mungu, ushahidi 1, 2, 3, itakufanya kutafakari na kumuuliza Mungu zaidi, kuomba, kumwambia Mungu niambie ukweli juu ya mtu yule. Lakini ukiwa unampenda sana yule mtu, hata ukiambia yule mtu ni mbaya, hautakuwa na nafasi ya kuomba, kwa sababu mapenzi ya yule mtu yatakuwa yamekutawala. Na ndiyo kosa la watu wengi linalofanyika hapo, kwamba unampenda mtu hata ukiambiwa makosa yake wala huyaoni. Nichukulie tu mfano wa wanandoa. Mtu anakuambia, mtu anataka kuingia kwenye uchumba, amempenda binti, alafu mtu wa nje wanamjua yule binti ni hatari, ni shida, au yule mtoto wa kiume yule ni hatari, ni shida, atamletea shida yule binti. Wanakuita, wanakuambia wazee wanaoona kwamba ndugu, pale sio. Sasa wewe ulitakiwa uchukue jukumu la kufuatilia kujua pale ni sio au ndio. Na kwa sababu una upendo ule wa sana ndani ya moyo wako, unasema hawa watu wanafiki, hawa wataki wanitakii mema hawa. Mwisho wa siku unaingia kwenye ndoa, unayaona kama ulivyoyaona. Kwa hiyo utaendelea kuyaona sana, lakini kitakachokusaidia unaweka upendo kwa Yesu sana kuliko kwa mwanadamu. Mwanadamu nampa asilimia ndogo mno. Alafu utakapoona mambo ya Mungu anakuambia hiki, maana yake utamtii Mungu kuliko kutii wanadamu. Sasa tunaendelea hapa kuwatendea kwa akili. Kwa hiyo kuna akili nyingi inafanyika kwenye makanisa ya kuzuia uzao, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Inasema asije akazaliwa mtu kwenye familia yao ambaye huyu mtu akazaliwa akawa na neema ya Mungu, na mwisho wa siku huyu akasimama kuikomboa familia nzima, wakamjua Mungu. Kwa hiyo tuwatendee kwa akili hawa waliozaliwa tayari, hawa ambao hawana ile neema kwa sababu Mungu anaita watu, anasema waitao ni wengi lakini wateule ni wachache. Sasa kwenye kuita kuna wateule mle ndani. Sasa mteule anatakiwa kuzaliwa, anazuiliwa asizaliwe. Kwa sababu mteule akizaliwa atawafungua watu wengine akili kujua kwamba tumeshikwa hapa, tunatakiwa kutoka. Kwa hiyo shetani anachokifanya, azuie uzao ili aendelee kutawala. Azuie uzao ili, na anapozuia uzao anazuia watu wa Mungu wasije duniani. Wasije duniani. 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waibrania, mmoja jina lake aitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mzalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanaume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Unajua kinachotokea nini hapa? Zinazuiliwa mbegu, kwa sababu mwanaume ndiye anatoa mbegu kwa mwanamke. Sasa shetani anajua ili uzao uendelee hapa, ili hao watu wawe na nguvu, hazuiliwe mwanaume ambaye ataleta mbegu kwa mwanamke, na lile yai la mwanamke litarutubishwa, ndipo anapozaliwa mtu. Kwa tuzuie mbegu, na ndivyo inavyotokea leo. Mwanamke anapowekewa vile vifaa ndani ya mwili wake, maanake anazuia zile mbegu za mwanaume zisirutubishe yai. Niambie, hapo bado uko kwa Mungu au uko kwa shetani? Sasa nasema Anasema wauliwe wanaume wauliwe. Basi 18. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini tufanye jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao kuzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalishaji, nao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Mungu akawatendea mema wale wazalishaji waliozuia mpango wa Farao. Ili Mungu akutendee mema kwenye ndoa yako, zuia hii roho ya Farao ambayo ndani yake ina ushetani, kuhakikisha kuzuia uzao. Mungu atakutendea mema. Mungu atatendea mema hata hao watoto watakaozaliwa. Mungu atatendea mema. Unajuaje? Pengine unayemzuia asije ndiye atakaye kutoa kwenye umaskini kesho ukiwa mzee. Unajuaje? Unajuaje? Hujui. Mimi kama ningelizuiliwa nisizaliwe, maana yake nisingelihubiri injili ukaisikia wewe hapa napokuhubiria. Unajuaje? Unazuia wangapi ambao walitakiwa kufanya kazi ya Mungu duniani? Unajuaje? Ni dhambi na ni kosa kubwa sana mbele za Mungu. Tukirudi tena nyuma Kutoka 1 kuanzia ule mstari wa 10 pale. Niliruka kidogo, ngoja nikuonyeshe kitu. Mfalme sasa anasema hivi, haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. 11 niruke pale. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwaekea akiba. Sasa hapa tunaona Farao alipoona awatendee kwa akili, awawekee wasimamizi wa kuwatesa. Ndicho kinachofanyika hata leo katika ulimwengu wa mwili na wa kiroho. Shetani anachokifanya, anashawishi watu kwamba unapokuwa na watoto wengi utakuwa maskini, utashindwa kuwasomesha. Kwa hiyo wale wenye watoto wengi anawawekea mzigo wasiweze kusomesha watoto, anawawekea mzigo, na wao wanaona kweli. Wanawashauri wengine, msizae kama sisi, mkizaa kama sisi bwana, hapana, takoma. Si tunaliona joto la jiwe. Umeona ule mzigo. Ndivyo kilichokuwa kinafanyika. Shetani alijua, akamtumia Farao wawekee mzigo mzito, wafanye kazi ngumu. Yani ufanye kazi ngumu, hata ukirudi nyumbani una uwezo wa kukutana na mke wako. Yani unapigwa kazi mpaka ukifika nyumbani unalala utazania sijui nini, yani kwa sababu umepewa kazi nzito na ngumu na ya kuchosha. Kwa hiyo ukienda nyumbani hutaweza kufanya hilo tendo kwa mke wako. Kwa hiyo hiyo ni miongoni tena mwa hiyo akili ambayo shetani alikuwa anaifanya kwa kuwazofisha wana wa Israeli. Kwa hiyo wamewekewa mizigo watu wenye familia, wenye watoto wengi, ili waone, watangaze sifa mbaya za kuwa na watoto wengi. Lakini nataka niseme watoto ni baraka. Tusikubaliane na shetani katika jambo hili. Sasa nataka niende kwa haraka haraka mambo 15 nitayataja haraka na hiyo iweke kichwani. Mambo 15 yatakayofanya watu wanandoa wakose kuingia mbinguni. Mojawapo, kwenda hospitali na kuwekewa vijiti, zile plastiki ambazo amesema yule mama. Na plastiki hizo zina majira. Unapowekewa zile plastiki kwenye mwili, umewekewa moja, maana yake inazuia mimba miaka 3. Unapowekewa mbili inazuia miaka 5 upate mimba. Lakini madhara yake ni makubwa. Huyo mama anaeleza, na kama unabisha ingia hata kwenye mtandao utaona kuna madhara na sio mchezo. 2, sindano. Kuna watu wanapiga sindano ili kuzuia uzao. Wewe utaiona mbingu, kuanzia mume wako, Mliyeshauriana au wewe ulijishauri mwenyewe, hautaiona mbingu. Tatu, kuingiziwa kitu kwenye uke chenye muonekano wa tii au muonekano wa pete. Wanasema ni sijui ni pete, sijui ni kitu gani. Unaingiziwa huko ili kuzuia mimba. Wewe hautauona ufalme wa Mungu kama hutatubu. Kutumia vidonge vya kuzuia mimba wakati ukishiriki tendo la ndoa. Kuna watu kabla hajashiriki tendo la ndoa anameza vidonge vile ili asipate mimba. Wewe nawe ni wa kutubu. Tano, mipira. Hii mipira, nadhani napozungumza mipira au unazungumzia, wengi wanasema ni condom. Watu wengi wanaposhiriki tendo la ndoa, wanandoa huwa wanatumia hizo mipira ili kuzuia mbegu za mwanaume zisiingie kwa mwanamke, yale yale ya kuua uzao. Kwa hiyo watumia mipira wote ambao ni wanandoa na wasio wanandoa, au ambao wasio wanandoa tayari wako wakifa kama hawajatubu, kwa sababu wanaishi kwenye uzinzi ni kuzimu, wanakosa la uzinzi na kufanya hilo kushiriki tendo la ndoa kwa namna hiyo. Na wale wanandoa sasa wanaoshiriki wakitumia mipira, uliwahi kufanya hivyo? Kuna mipira ya kike na mipira ya kiume. Kama hutatubu, jiandae peupe, kwa macho yako mawili unaingia kuzimu. Kumwaga nje wakati wa tendo la ndoa. Wanaume wanaomwaga nje ili wasitoe uzao, na nyinyi jiandaeni kama hamtatubu, kwa sababu mnakuwa mnaua uzao. Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 38 na ule mstari wa 7, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, ingia kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamuinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. 10. Neno hilo alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye pia. Hapa kuna historia ya ndugu wawili, na zamani ilikuwa inaruhusu mke wa ndugu yako anapofariki, na wewe kama hauna mke, basi ulikuwa unaruhusiwa kuoa mke wa ndugu yako ili ule uzao uendelee. Sasa alipokufa huyu nduguye, basi akachukua mke wa nduguye. Alipochukua mke wa nduguye, aliposhiriki tendo la ndoa, moyoni mwake akagoma kwamba sitaki niendeleze tena uzao. Maana ulipokuwa ukifanya hivyo, maana yake unaendeleza uzao, wanasema unaendeleza uzao wa ndugu yako. Sasa sitaki, sitaki, sitaki. Akaweka akamwagia nje. Biblia inasema jambo hilo lilikuwa chukizo mbele za Mungu, maana yake alizuia uzao. Mungu akampiga naye akafa. Ndoa nyingi zimekufa, hazina Mungu ndani yake, kwa sababu ya nini? Kuzuia uzao. Tunaendelea. Kwa hiyo mipira ni miongoni mwa vitu vinavyozuia mbegu, yaani ni kama unatupa mbegu chini. Sasa tunaendelea. 8. Kuna watu huwa wanafanya tendo la ndoa na wana zile sehemu zao, zile sehemu za siri, yani sehemu za siri za wanandoa, basi wale wanandoa wanashiriki yani mdomo ndio unatumika kuziburudisha sehemu zao za siri. Labda nitumie hicho Kiswahili, yani mdomo unatumika kuziburudisha sehemu zao za siri. Unakuta mdomo wa mwanamke unaburudisha sehemu za siri za mwanaume, au mwanamume mdomo wake unaburudisha sehemu za siri za mwanamke.
Na ndio huo huo mdomo ambao unaenda kupiga mapambio kanisani na unafanya uchafu. Ndio huo huo mdomo unaoomba. Tegemea huo mdomo Mungu ataujibu? Maana yake hata ujibu. Sasa watu wengi wameshindwa kujibiwa na Mungu kwa sababu ya midomo yao ni michafu. Mungu ameweka mdomo, kazi yake ni kula, kazi yake ni kuongea. Na kazi yake ni hiyo, kula, kuongea, na kulainisha chakula ndani yake kuna meno. Vingine hivyo ni vya kipepo. Kwa hiyo watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo ni wanandoa. Kama mtatubu, jiandaeni vizuri, mkae vizuri, kwa sababu kuzimu inawasubiri. Naendelea. 9. Mitindo ya wanyama katika tendo la ndoa. Kuna watu wanashiriki mitindo ya wanyama katika tendo la ndoa. Yani unakuta mtu anafanya kama vile ng'ombe anavyofanya. Na wengine wana sijui mchicha, sijui vitu vingi vinafanyika na uchafu ni mwingi. Sasa watu wanashiriki tendo la ndoa kwa njia ya staili za wanyama, na wengine wanaangalia pornography. Jiandaeni na nyinyi. Unaangalia pornography. Unaangalia pornography, unachukua staili ndio unafanyia mke wako au mke wako anafanyia mume wako. Mjiandae kwa sababu haya yote ni machukizo mbele za Mungu kama hamtatubu. Na hili linapokuja, Mungu analileta kwako ili utubu na utengeneze, uanze na Bwana. 9 hiyo. Kutazama picha za ngono nimeshazungumza ni 10 hiyo. Kujichua kwa mwanamke au kwa mwanaume. Mara nyingi kwenye kushiriki tendo la ndoa unakuta huyu anajichua na yule anajichua. Au wote wanaangalia pornography pale wanaanza kujichua. Wote ni wanandoa. Au mwanamke anamchua mumewe na mume naye anamchua mkewe. Kwa hiyo kuweni makini. Shetani anafanya kila namna kuhakikisha anafanya watu, kwa sababu unapojichua zile mbegu za mwanamke za mwanaume zinaanguka chini, tayari kunakuwa kuna uuaji wa kuua uzao pale. Sawa, tunaendelea. 12, unakuta mtu yuko kwenye ndoa na ni msagaji. Unaona tu wadada wanakuja nyumbani, mume anaona ni rafiki zake. Yeye akienda kazini wao wanaendelea na mambo yao. Hiyo ipo mpaka hata kwa wale ambao sio wanandoa. Kwa hiyo usagaji ni dhambi. Ulawiti kwenye ndoa. Hii ulawiti kwenye ndoa, wanawake wengi wa Kikristo wanalawitiwa. Na hii niiongee vizuri. Mpaka kuna wachungaji wanaolawiti wake zao ndani ya ndoa. Wachungaji wanaolawiti wake zao ndani ya ndoa, hiyo ipo. Sasa jiandaeni, kuzimu inawasubiri kama hamtatubu. Kuna kesi moja niliwahi kukutana nayo. Mama mmoja alikuwa anatubu. Na hii ninaisema ili kusaidia, wala sitaji jina lake. Akawa anasema alipokuwa anaingia siku zake, yani kwenye siku zake zile. Sasa unajua zile siku huwa zinafanya mwanaume asubiri, hata kama ikoje, lakini inabidi asubiri. Sasa kilichotokea ni nini ndugu? Katika zile siku zake mume wake akawa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Sasa unajua mwanamke anapokuwa kwenye siku zake huwa anatokwa na damu sehemu zake za siri. Sasa yeye akawa anampa makalio, yani maana yake ndio ulawiti huu, ili kumridhisha mume wake. Sasa kilichotokea ni nini? Sasa nikwambie. Anakuja kwangu nimuombee. Yakawa yanakuja mapepo yanamuingilia usiku. Yanakuja mapepo yanamuingilia usiku. Yani aligombana na mume wake, pamoja na alikuwa anampa makalio. Ilifika mahali wakagombana wakaachana. Ndio maana anasema kufanya dhambi, kuruhusu dhambi ifanyike ndani ya ndoa ili umfurahishe mume wako ni ujinga. Kwa sababu ndoa hailindwi na dhambi, ndoa inalindwa na Kristo. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ndani ya nyumba, ile nyumba inakaa katika usalama Sasa yeye akawa anamgeuzia nyuma, anamkosea Mungu, anamfurahisha mume wake. Mwisho wa siku wakaachana. Na walipoachana kilichoendelea ni nini? Usiku wakati amelala ule mama akawa anaota anaingiliwa. Yuko peke yake lakini anaingiliwa mpaka damu zinamtoka kwenye makalio. Akiamka asubuhi anakuta damu zinamtoka kwenye makalio. Aliyemuingilia amuoni, amjui ni nani. Kumbe yalikuwa ni mashetani. Kipindi anafanya na hilo tendo na mume wake, alikuwa anaruhusu manini? Mashetani yanaingia, yani anakuwa ndani ya mume wake anashughulika na yeye. Kwa hiyo mume wake ameondoka, yuko peke yake, na mashetani anataka kuendelea kushughulikia makalio. Kilichotokea ni nini? Mama yule akawa anashughulikiwa usiku mpaka damu. Kanipigia simu, ananiambia, mchungaji, hivi tuingie kwenye maombi ya mfungo. Nikamwombea na hilo hali ikaachia. Sasa wengi wanateswa katika hayo maisha. Sasa ni dhambi kubwa sana, eti kumfurahisha mume wako, eti kumfurahisha mke wako ukamkosea Mungu. Ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu. Mungu akupe neema wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, uache na usitende tena dhambi na utubu mbele za Mungu. Naendelea. Kutoa mimba ikiwa imeingia. Wanandoa wengi wanashauriana, tukatoe mimba bwana, toa mimba bwana. Hii imeingia bahati mbaya. Imeingia bahati mbaya. Ndugu, imeingia bahati mbaya tena. Katoe mimba, katoe mimba. Wanaenda wanatoa mimba. Pengine uliyemtoa ndio angeliwasaidia kesho, mumemuua. Sasa mjue kabisa mna kazi ya kutubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu awasamehe. Na sio tu kumwambia Mungu awasamehe, mnatakiwa kwenda kwa mchungaji akawaombea, akamwambia hiyo dhambi ya kuua, maana ni uuaji. Yaani hii yote ninayokueleza ni mifumo ya uuaji, kuua uzao, kuzuia uzao, ni mifumo ya uuaji. Na kitu kingine, kumuingilia mke wako wakati yuko katika siku zake, nadhani unaelewa hiyo ndio ya 15. Mambo 15 nimekuambia hapo yatakayowafanya watu kukosa mbingu. Kumuingilia mkeo wakati yuko kwenye siku zake. Ufanye kama huyu alipokuwa anafanya, anampa makalio, lakini wewe anaingia hapo hapo ambako damu zinatoka. Ni dhambi kubwa sana mbele za macho ya Mungu. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 20:18 inasema, tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake, ugonjwa wake manake siku zake, na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Kwenye Agano la Kale ukikamatwa unalala na mkeo, ni mkeo, yuko kwenye siku zake, wakakujua, ulikuwa unakufa. Na hii ni sheria ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Leo hauwezi kukufa kwa sababu tuko kwenye sheria tena zile za kupigana. Kama zamani ilikuwa ni sheria, unazini, pigwa mawe mpaka unakufa. Leo watu wanasema ni neema. Huwezi kupigwa, huwezi kufanyaje, lakini unakuwa kwenye hatia mbele za macho ya Mungu. Kwa hiyo hayo ndio nilitaka nizungumze na wewe na nikwambie unatakiwa kutubu pale ambapo unaona umekosea. Hata kama ni mchungaji anakuhubiria, fanya, usimsikilize, sikiliza Mungu. Biblia inasema hivi, ngoja nikusomea andiko hili na mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 5. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, nao jiepushe nao. Wenye mfano wa utauwa, anaweza akaja mchungaji ana mfano wa utauwa. Utauwa maana yake utakatifu. Anakuambia usifanye hiki, na unaona kabisa kimeandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema kimbia, jiepushe nao. Kimbia, ujiepushe nao. Kwa hiyo hata kama ana mfano wa utauwa, na wakati mwingine Biblia inasema shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Anapojigeuza kama malaika wa nuru, unaweza ukajua kabisa, ukimwangalia unasema mbona kama anahubiri utakatifu, Mbona huyu kama huyu anasema habari za Yesu? Mbona kama huyu yani anaendana na pastor, na injili ya Pastor Obedi? Mbona anaendana? Mbona hiki? Hapana, hapana, hapana. Shetani naye hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Na anapojigeuza kama malaika wa nuru ni ngumu kumjua, kwa sababu anakuwa anafanana na malaika wa Mungu. Na tunajua malaika wa Mungu hufanya mapenzi ya Mungu. Na anapojigeuza shetani kuwa kama malaika, huwa anaonekana anafanya mapenzi ya Mungu. Yale yote ambayo Mungu hataki, shetani anaonekana anayafanya, hayafanyi. Sameshajigeuza, anaonekana hayafanyi, anaonekana ni mtu wa utaua, lakini kumbe anakana nguvu zake. Kwa hiyo kuwa makini katika nyakati tulizopo. Shetani anaweza akaja akajigeuza kama malaika wa nuru, unaona kabisa, ila shetani mwisho wake anakoelekea huwa anyokagi, anapinda. Unashangaa tu hiki unazuiliwa, shangaa hiki unakataliwa. Meza ya Bwana sio, na imeandikwa. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo unajikuta lazima tuwe makini. Wakati mwingine watu wanavamiwa na roho chafu, na mwisho wa siku wanakuwa kama wataua, na shetani anakuja nao. Shetani kwani hajui sasa hivi? Shetani anajua sasa hivi kwamba watu wengi wanaanza kujua ukweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo lazima naye ajiingize kama mtu wa nuru, lakini mbele anakaa na nguvu zake. Kwa hiyo tuwe makini. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Niwatakie wakati mwema. Hayo niliyokueleza yazingatie. Tuna nia ya kuingia mbinguni. Na wewe kama una nia ya kumwona Bwana Yesu, jitahidi. Mungu akubariki.